Ni vizuri shule zinapokuwa zinaenda kufunga, na wakati mwingine kwenye utaratibu ambao nimeona watu wa Makete Lupila wanaofanya ni vizuri wazazi washiriki vikao vya shule. Kuna watu hapa mna watoto kwenye shule binafsi. Siku ya wazazi kwenda shuleni, kila mzazi anaenda, anashiriki kwenye kikao na walimu wanampa mzazi taarifa ya maendeleo ya mtoto wake. Ni bahati mbaya kwenye shule za umma wajibu wa mzazi hauonekani. Mzazi anakuwa na wajibu wa kudai tu haki, haki ya hiki, haki ya hiki, haki ya hiki, lakini wajibu wa yeye kama mzazi kuwa sehemu ya taaluma kwenye shule, anaona ni wajibu wa bodi na mwenyekiti wao. Kwa hiyo tunataka tujenge hiyo spirit, na ndio maana nilipofanyiwa mahojiano nikiwa Dodoma kuhusu wagombea wa ubunge na udiwani, tunataka diwani atakayefanana na hayo, ambaye anajua ni sehemu yeye kama mwenyekiti wa maendeleo ya kata, awe ni chachu ya wazazi kuwa sehemu ya shule, wanaenda kwenye vikao vya shule yake au shule zake. Kwenye viti wa bodi mko hapa, mmoja ya ujumbe ambao nitatamani mrudi nao ni kuona wazazi, kinapoitishwa kikao cha shule, wazazi wanakuja. Shule ina watoto 600, ina wazazi 500. Kikao cha shule wanakuwa wajumbe wa bodi na walimu na wazazi wachache wa jirani. Hatuwezi kuwa na taifa la aina hiyo. Hatuwezi kuwa na jamii ya aina hiyo. Kwa hiyo ili tuweze kulifanya vizuri, nikasema kabla tujawafuata kule, hebu sisi wenyewe tuanze kuonana, na mtafanya majadiliano. Tukionana, tukizungumza, tucheue ili tuweze kuboresha. Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa hapa amezungumza ule utaratibu ulioko Rupila. Kama kweli ule utaratibu tukiuchukua kwenye mashule yetu, tutakuwa na mkoa wa tofauti sana kitaaluma. Wazazi wanaonana, wanakubaliana baada ya kuchakata na kuzungumza, wanasema huu ndio mwelekeo wetu. Kila napoonana na watu nawaambia, hakuna taifa lolote duniani lililofanya vizuri katika maendeleo ya watu wake likadharau, likapuuza, likaacha kuipa elimu kipaumbele chake. Halipo. Halipo. Nchi zote zenye uchumi mzuri duniani na elimu yao iko juu. Ndiyo maana utapenda uchukue mtoto aende akasome Arusha na uchumi wa Arusha uko juu, akasome Mbeya na uchumi wa Mbeya uko juu, akasome Dar es Salaam na uchumi wa Dar es Salaam uko juu, akasome Moshi na uchumi wa Moshi uko juu. Huwezi ukawa na chuo kikuu kikubwa kama cha Dar es Salaam alafu uchumi wa Dar es Salaam ukafanana uchumi wa baadhi ya nchi ambazo sitaki kuzitaja. Huwezi ukawa na utitiri wa vyuo vilivyoko Morogoro alafu uchumi wa Morogoro ukawa adoado. Ndiyo maana moja ya maandalizi ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu, mchango mkubwa ni ujenzi wa chuo kikuu cha Dodoma. Leo tunasema pale ni ikulu ya nchi, ni makao makuu ya nchi, lakini wana chuo kikubwa kabisa, wanafunzi 40,000, na vyuo vingine vimeenda pale sasa, vimeweka matawi yao. Kuna chuo kikuu cha St. John main campus, tuna chuo cha mipango, chuo cha Hombolo, tuna CBE, Open University, chuo cha uhasibu. Elimu ni sehemu ya uchumi wa eneo. Njombe hapa tungefanya yote, lakini elimu mlionao la kwanza mpaka form 6 tu, bado mngepwaya. Ndio.
Ndio maana Mheshimiwa Rais aliporidhia kuleta bilioni 20 kujenga chuo kikuu cha Dodoma tawi la Njombe, manake mnaenda kusisimua uchumi. Open University wanajenga tawi lao. Kitendo cha sisi kupeleka Ludewa kule Shauri Moyo, VETA ya mkoa inaenda kucompromise, inaenda kucompliment, sio compromise, inaenda kucompliment uchumi wa watu wa Ludewa. Napoiona Chifu Kidulile inaongoza kwenye mkoa, ni maandalizi ya uchumi mkubwa unaokuja kwenye nchi kutokea Ludewa. Kule Ludewa serikali inaenda kuwekeza zaidi ya shilingi trilioni 3. Kasomeni ilani ya CCM. Miaka 5 serikali imeutaja utekelezaji wa mradi wa Liganga na Mchuchuma pamoja na ujenzi wa vitu vitakaokuwako vya viwanda, ni pamoja na kujenga mradi wa uzalishaji wa umeme megawati 600 kwenye mradi wa Liganga na Mchuchuma. Kule Ludewa kuna uwekezaji wa bilioni 200 kwenye mradi wa Maganga Matitu. Ludewa kuna uwekezaji wa mradi wa Katewaka wa makaa ya mawe. Shule kama hizi Chifu Kidulile zinapoanza kufanya vizuri, shule za Mundindi, mnaanza kuona maamuzi ya kwa nini tulipeleka VETA ya Shauri Moyo kule. Haya ndiyo maandalizi. Hauwezi ukasema mkoa huu unapiga hatua mbele alafu mnakuwa wa mwisho kwenye elimu. Hapana. Kwa hiyo matokeo mazuri ya ufaulu wa mkoa wa Njombe yote mtaona kwenye tathmini hapa, tumefanya vizuri darasa la 4, tumefanya vizuri la 7, tumefanya vizuri form 2, tumefanya vizuri form 4, tumefanya vizuri form 6. Hayo ndiyo maandalizi yanayofanywa kuandaa mkoa kwenda kwenye ushindani wa kiuchumi. Niliangalia matokeo. Kuna mzazi mtoto wake alipangiwa kuja hapa form 5. Akaomba mtoto wake ahamishwe. Akaja hapa ofisini. Akaeleza hadithi nyingi, unajua huku na nini. Nikamwambia shule gani unataka kumpeleka? Haya, mpeni uhamisho. Mzazi kaona shule aliyehamisha mtoto ina wani mia, ile Njombe Sekondari wani ngapi?
324.
Shule ya Njombe Sekondari ina division 1 307. Alipangiwa pale mtoto, kaenda kwenye shule kule kapata division 3. Ndio. Shule ya Kidulile watoto waliofanya mtihani wa form 6 ni 100 na watoto 100. Watoto wangapi mko shule? Watoto 100 walifanya mtihani wa kidato cha 6 Kidulile Sekondari. Watoto 96 wamepata division 1. Watoto 4 wamepata division 2. Bado tuna mzazi mjinga, mtoto anafaulu kwenda Chifu Kidulile, anasema huko ni mbali sana, bora angepata shule Mkuranga. Peleka Mkuranga. Kidulile wako Ludewa, division 1 96, division 2 4. Hao wanaweza wakashindana na shule yoyote Tanzania. Ni kweli mzazi una nafasi ya kumuongoza mtoto, lakini kwa baadhi ya vitu ambavyo vinahitaji akili, msaidie naye msikilize. Mtoto anakuambia ni kweli mimi nimepata C ya hesabu, lakini I'm not such smart kwamba naweza nikaisoma sasa mathematics ya form 5 na form 6. Mimi naona kwamba nimepata basic ya hesabu, sijapata ufaulu mbaya, lakini naomba nifanye option ya kombi nyingine ambayo mimi nitafaulu. Mzazi analazimisha. Sasa ukimwona mzazi analazimisha mtoto kuhusu kuchagua kombi, kesho atalazimishana nenda ukaoe fulani, unakuja ugomvi mwingine kwenye familia. Sasa haya mambo ni mambo ambayo ni vizuri wazazi tukayangalia, lakini dunia inabadilika.
Dunia inabadilika. Wazazi ni lazima wawe sehemu ya shule, kama nilivyosema. Kule kwenye mashule tuna watoto, anatoka nyumbani anaenda shuleni, ana mwalimu ambaye ni mzazi wake, anakusaidia wewe kulea. Sasa ni vizuri sana tufahamu kwamba ili mtoto afaulu, kuna nafasi ya mwalimu, kuna nafasi ya mtoto mwenyewe, kuna nafasi ya mzazi. Bodi za shule ni waombe sana tutimize wajibu wa kuwakumbusha wazazi nafasi yao kwenye ufaulu na ufanyaji vizuri wa mtoto kitaaluma. Kwenye vikao haya mambo yazungumzwe. Wazazi wasione kwamba amempeleka mtoto shule ni jukumu la mwalimu. Bodi ina majukumu mengi, bodi za shule. Lakini hapo ambapo mimi nitawaomba, moja ya jukumu ni hili ambalo kwa kweli mneki, huu mfano nimeupenda sana. Huu ni mfano mzuri. Ni mfano mzuri sana, huu mfano wa mpira. Sasa bodi mna wajibu wa kulea. Mnalea walimu, mnalea watoto. Serikali inawaletea kusaidizi walimu wa ajira mpya. Anakuja leo mwalimu kwenye ajira ana miaka 23, 24. Ndo anaanza kazi, ndo anaanza maisha. Anakuja kule kwenye shule, yuko mbali na wazazi, mbali na ndugu. Anajilea mwenyewe. Ndio mnaohangaika nao cha pombe. Board mna nafasi.